Naweza nikamwambia Founder TZ tu akaze, asichoke. Maana katika game hii kuna changamoto nyingi. Asije akakata tamaa kwa sababu amekutana na shida mbalimbali. Kwa shida ni kawaida. Akaze tu kwa sababu ameamua na anapenda mziki ndio na akafanya vizuri. Mimi naweza nikampa kwanza pongezi zake. Naweza nikampa pongezi. Ila tu akaze kwenye mziki, akaze, ajali familia kama jinsi wengine wanavyokuwa. Yaani apende familia yake, asiweke mawazo tu kwenye mziki sana, aweke mawazo kwenye mziki na aweke mawazo kwenye familia. Kwa hiyo mimi naweza nikampa pongezi kwa sababu amefanya vizuri na aendelee kufanya vizuri tu siku zote.
Mambo ni haja, mambo ni gani? Karibu sana kwenye ulimwengu wa burudani. Jukumu langu ni kukusogezea burudani ambazo zinaendelea hapa Maomboi. Mimi ni Nyaru Flavor na hii ni Blobo TV. Nikiwa kwenye mic zetu msanuaji hapa na mbele ya kamera zetu naishi na bimdada. Tunamjua sana, anaitwa Huba. Mambo ni aje?
Poa.
Unyama ni mwingi.
Ndio.
Familia,
Hey, zipo shwari.
harakati ziko. Siku hizo na shine sana, nini tupatie siri mafanikio au ndo Rich Kelo huyo nini?
Kawaida.
Kawaida. Naona leo uko na baby baby.
Eh.
Unajifeel vipi baada ya kuwa na mtoto?
Najisikia vizuri tu, najisikia furaha kwa sababu namuona mtoto wangu muda wote hivyo tu.
Hicho kitu kinakufariji sana. Unaweza ukawashauri kipi wale ambao labda wanafanya abortion nini ya mimba na vitu kama na hivyo yani?
Mi sijui wanaweza kawashaurije, kila mtu na mafikirio yake tu hivyo na kila mtu anavyojisikia kuishi ndo hivyo hivyo.
Vile wewe unavyoona utamu wa kuwa na mwana, unaweza ukawaambiaje?
Naweza nikawaambia tu yani binti ukibeba mimba sio kwamba uchukue mawazo ya kutoa, zaa tu utakuja kuona faida ya yule mtoto baadaye.
Bana, baada ya kuwa umejifungua kumeonekana ukimya fulani, kazi ufanye nini, uko kimya sana, na before tuambia kwamba baada ya wewe kujifungua hapo utaongeza speed na juhudi kwenye kazi zako, sawa? Hii inatokana na nini labda?
Hakuna tu, nilisema vile tu kwa sababu nilikuwa bado sijajisikia kufanya kazi na kwa hivi nimejifungua kwa hiyo ndo nataka anza kufanya kazi vizuri sasa.
Kwa hiyo tutegemee back to back. Sasa hivi uko chini ya lebo ya Banapunga au una sehemu nyingine ambayo umesimama?
Mimi narudi Team Striker.
Rudi tena. Utaratibu wa kurudi ushakamilika,
Bado sio sana.
lakini matamanio yako ni kuwa huko.
Soma matamanio yangu narudi tu, nimejisikia kurudi narudi. Unajua nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo nimejisikia kurudi tu ndo kwa maana nimerudi.
Ushawahi kujutia kutoka Team Striker toka ulivyotoka kipindi kile?
Hapana.
Sasa mbona umerudi na hujawahi kujutia?
Nimerudi tu kwa sababu nimependa, nimejisikia kama vile nilivyojisikia kutoka na ndo nimejisikia kurudi.
Ushirikiano wako wewe na crew nzima ya Bana Punga iko vipi ya mziki na maisha ya kawaida?
Haiko sawa tu, si tupo, yani tupo sawa kabisa.
Lakini mbona wanafanya kazi ila uonekani, walikuwa na safari zao nini, hatukuona mpaka wamerudi na vitu kama na hivyo, umepoa kwao uonekane. Hii inatokana na nini?
Mimi kivyangu sasa nikajua maana kwanza mimi kipindi nafanya hayo mambo mimi nilikuwa nipo nimeolewa. Kwa hiyo nilivyojifungua labda ndio kwa maana waliona wafanye vile, mimi siwezi nikajua mawazo yao, ila walifanya kazi tu kwa sababu walijua mimi bado ni mjamzito, hivyo tu.
Kulingana na kazi ambazo alizifanya na wewe pia ulikuwa uonekani pale kwenye zile kazi, zile asilimia zako kwenye kundi zilikuwa zinakuja kama kawaida au walikuwa wanaishi nazo wao?
Sasa nikajua hayo ni mawazo yao wenyewe.
Lakini maisha ni mule mule. Unyama sana. Okay, tungependa kujua kwanza, maana ni mara ya kwanza kuonekana kwenye kamera zetu za Blobo TV. Tungependa kujua Huba alianzia safari yake ya mziki wapi na ilikuwa vipi hapo mpaka ukajikuta kwamba umeingia kwenye maisha haya ya burudani ya mziki. Tungependa kujua hiyo story yako kidogo.
Yaani mimi nilianza tu kama utani tu, yani nilianza tu kawaida. Ya mpaka nikatoboa nikajulikana hivyo tu.
Ulikuwa ni mwaka gani ambao ulianza kuimba?
Kama ni mwaka, najua ni mwaka jana.
Rasmi kabisa.
Eh.
Ni kitu gani ambacho kilikushawishi sana mpaka ukaamua kuingia kwenye hii tasnia ya mziki?
Hakuna, yani nilijisikia tu nilipenda kuona wenzangu wanavyoimba na mimi nikapenda tu, ikabidi nianze tu kwa sababu ni kitu ambacho nilipenda.
Na issue yako ya kuingia Team Striker ilikuwaje? Maana ulipenda kweli, lakini tulikuja kukuona moja kwa moja kwenye Team Striker.
Huu mchakato ulikuwa vipi hapa? Nani alikucheki mpaka ukaingia Team Striker?
Yaani mimi mwenyewe tu nijisikia nikamwambia binamu yangu nataka nianze kuimba, unifunze kuimba. Akaniambia poa, hakuna shida, akanitesti kulingana na uwezo wangu, akaniambia sawa, tukawa tunapiga zoezi tukaingia studio.
Unakumbuka wimbo wa kwanza wewe kufanya Team Striker?
Siwezi nikakumbuka maana nyimbo nyingi sana.
Sawa, back in the day hapa maisha ya mziki hapa nyumbani yalikuwa yamepoa kwa siku za nyuma, sawa? Lakini sasa hivi kidogo mziki unazungumzika, kidogo watu wanajua kwamba hapa kuna watu wanaimba. Sawa, na hii imetokana na mdogo wetu Founder TZ kufanya vizuri kwa wimbo wake wa Nitatokaje na kwenda viral kabisa mpaka akatuwakilisha anga za juu ambazo watu wengi, sio tu wa hapa, hata wa nje ya hapa wanapendeka kuzifikia. Sawa. Wewe una kipi cha kumwambia kama vile dogo ambaye anakuja kwenye game hii ambayo nyinyi ma legend mmekutaniwa, sawa? Maana mnaelewa changamoto, mitikasi nini ambayo inaendelea hapa katika kati kulingana na mziki wa hapa nyumbani. Una kipi cha kumshauri labda?
Mimi naweza nikamwambia Founder TZ tu akaze, asichoke. Maana katika game hii kuna changamoto nyingi. Asije akakata tamaa kwa sababu amekutana na shida mbalimbali. Kwa shida ni kawaida. Akaze tu kwa sababu ameamua na anapenda mziki ndio na akafanya vizuri. Mimi naweza nikampa kwanza pongezi zake. Naweza nikampa pongezi. Ila tu akaze kwenye mziki, akaze, ajali familia kama jinsi wengine wanavyokuwa. Yaani apende familia yake, asiweke mawazo tu kwenye mziki sana. Aweke mawazo kwenye mziki na aweke mawazo kwenye familia. Kwa hiyo mimi naweza nikampa pongezi kwa sababu amefanya vizuri na aendelee kufanya vizuri tu siku zote.
Kuna hizi za hapa na pale ambazo zinatokea, wanasema kwamba washaanza kumlinganisha Founder na CEO wa Team Striker P-Boy kwamba ni kama vile wamelingana yani kwenye mziki, sawa? Na hili swala wengi sana wamelizungumzia, kila mtu kulingana na maoni yake, sawa? Kwa upande wako wewe, labda una kipi cha kuambia watu kulingana na kile ambacho anakisema kumlinganisha dogo na brother?
Yaani mimi sijui kwanza nikasemaje, mimi kwa mawazo yangu mimi siwezi nikawalinganisha. Kwa sababu kwanza ukiona Striker yani ni mtu ambaye ameanza game zamani sana, ana muda sana kwenye hii kazi. Inawezekana kila mtu na mawazo yake, unajua comment zinakuwaga nyingi, hata ukiposti picha kila mtu anatoaga comment yake. Kuona yule dogo jinsi alivyofanya vizuri, wanaona kwamba halingani na watu wote, labda analingana na AP. Kwa hiyo kila mtu na comment zake. Mimi hapo siwezi nikatoa comment maana mimi ni kawaida tu kwa nyota ya mtu, kila mtu anatoboga kulingana na nyota yake ilivyo. Kwa hiyo Mungu ndo kamjalia hivyo na Mungu ndo alimpangia kwamba atatoboa kupitia njia hiyo.
Kwa hiyo kiuhalisia sasa kile ambacho anakilinganisha ni kweli au
Mimi siwezi kusema kama ni kweli au sio kweli, ila mimi kivyangu naona sio kweli. Anaweza kumfikia lakini bado hajamfikia.
wanatakiwa akaze sana?
Ya kazi sana kabisa.
Okay, sasa niseme tu tumefika mwisho wa ile hapa ambayo tulianzisha. Ningeomba waambie kitu kimoja watu ambao wanakutizama kupitia Blobo TV, maana kidogo umekaa kimya na hivyo umekuja. Mfano leo hivi tuna shoot Paradise, sawa? Kwa hiyo una kitu gani cha kuambia au cha kuwakumbusha kulingana na kazi zako na maisha yako pia ya kawaida?
Mimi naweza nikamwambia tu nawapenda sana, wazidi kunisapoti. Sio kwamba wavunjike moyo kwa kisa nimekaa kimya kwa muda mrefu, ila ndo naanza kazi. Nafanya kazi vizuri kama kawaida, kama nilivyokuwa nafanya kazi zamani, hivyo tu kwa watu wazidi kunisapoti tu, wasinitupilie basi.
Asante sana kwa muda wako.
Haya.
Unyama ni mwingi sana, ulikuwa nami na tumefika mwisho wa hili hapa. Mimi ni msanuaji na hii ni Blobo TV Online. Karibu sana.